Ndugu zangu wa Arusha, nawaletea salamu za mwenyekiti Tundu Lissu za jana. Mambo mawili. Moja, amesema afya yake inaendelea vizuri. Sisi tumemwambia kupitia kwa ujumbe tuliotuma kwamba pamoja na kuwa anasema afya yake inaendelea vizuri, akitoka gerezani ni lazima tupime kuona kama aliwekewa sumu au hakuwekewa sumu. Pili, anasema msirudi nyuma, tusonge mbele. Sawa sawa, haturudi nyuma, si ndio? Haturudi nyuma, si ndio? Na msimamo wetu kama Chadema tumesema tumetangaza hii operation katiba mpya free Tundu Lissu, si ndio? Tundu Lissu alikuwa akiingia kule gerezani, kule mahakamani alikuwa anafanya hivi. Hebu kwa heshima yake tuipige hii. Tuipige hii. Tuipige hii. Hii. Peoples! Kwa nikisema katiba mpya mnasema free Tundu Lissu. Katiba mpya! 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 Asanteni. Sasa sisi tumesema kuna njia mbili za Lissu kutoka gerezani haraka. Njia ya kwanza ni kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha mahakamani kitu kinaitwa nolle prosequi, yani hati ya kwamba sina nia tena ya kuendelea na kesi. Wakati wa Samia, baada ya Magufuli kufa, aliyekuwa mwenyekiti wetu Mbowe alipewa kesi ya ugaidi, si ndio? Iliisha kwa DPP kupeleka hati kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kama waliweza kwa Mbowe, wafanye hivyo hivyo kwa Tundu Lissu, atoke nje ya gereza. Peoples. Lakini pili, njia ya pili ni kesi kusikilizwa kumalizika kwa wakati. Sasa ni muda mrefu kwamba kesi hii haijapangiwa tarehe. Mimi nina taarifa kwamba hatimaye sasa wamekwisha panga tarehe. Tunasubiri kuletewa summons, tutautangazia umma tarehe iliyopangwa na kesi ni lini. Lakini tahadhari yangu na kauli yangu kwa jaji mkuu, kupanga tarehe kwenye mahakama ya rufaa ambapo serikali ilikwenda kuchelewesha tu haki kwa jambo ambalo kwanza walishindwa kwa hoja za msingi mahakama kuu, pili ni sio jambo la kukatiwa rufaa, lakini wao wakaenda mahakama ya rufaa. Kitendo cha kwenda mahakama ya rufaa, tafsiri yake ni kwamba mahakama ya rufaa ikiamua, kesi bado haiishi pale, kesi inarudi tena mahakama kuu. Sasa isije ikaenda mahakama ya rufaa alafu huku mahakama kuu ikawa bado haijapangiwa utaratibu wa haraka wa kusikiliza, bado kesi ikacheleweshwa. Kwa kuwa amemshtaki kwa kosa kubwa kuliko lote kwenye Jamhuri ya Muungano ya uhaini, mwito wetu ili haki itendeke na haki itendeke kwa wakati, wajiandae kusikiliza kwa haraka mahakama kuu na kwa mahakama ya rufaa ili kesi imalizike mapema, Tundu Lissu awe huru uraiani. Sasa tunaamini Tundu Lissu sio mhaini, na kufanya hivyo hatuingilii uhuru wa mahakama, lakini sisi tunazungumza kile tunachokiamini kwamba kwa mambo yanavyokwenda mpaka sasa, kimsingi hakuna ushahidi wa maana kwenye kesi ya Tundu Lissu. Peoples, sasa maamuzi tunawachia majaji na mchakato wa mahakama.